Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Maula na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biidhnillah leo tutakuwa na mada ya kuangalia wanaume na hususan katika suala zima la uoaji. Wanaume wengi tukiwa tunataka kuingia katika masuala ya ndoa, basi kikubwa kinachoangaliwa mwanamume kama mwanamume, yeye kama yeye, kujua tu suala la kuoa basi. Lakini mwanamume huyu hajui haki za hiyo ndoa yenyewe. Biasafi shadid, hata kuuliza haulizi, lakini hata wale waliomzunguka vile vile wanamwacha tu akiwa yeye anaingia katika suala la ndoa. Kwa hiyo hakuna mafundisho yoyote. Afadhali tena afadhali kiupande wa wanawake, huenda wanafanya hizo darsa za kuwawekea muda angalau kumfundisha, japokuwa yale yanayofundishwa mengine mazuri, lakini mengine mabaya. Lakini sio upande wetu haswa leo, upande wetu kuangalia wanaume wengi tunaingia katika ndoa hatujui kwanza haki zetu ndani ya ndoa. Ndio maana talaka zinakuwa nyingi sana. Inafikia kipindi hujui hata mibadiliko ile ya mkeo. Tutambue Allah subhanahu wa ta'ala jinsi gani alivyowaumba wanawake, na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, istawsu binnisai khaira fa innahunna khuliqna min dhila'i wa inna a'waja shay'in min adh-dhila'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasaratahu wa in taraktahu lam yazal a'waja fastawsu binnisa'i khaira. Hapa hii hadithi hatuna maana ya kuichambua yote au kuitafsiri. Kubwa ni kukwambia wewe mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu, na hakuna kitu ambacho kilichopinda kama ni ubavu. Sasa huo ubavu ukisema ndio unaunyoosha, ndio unauvunja, ukiwacha ndio unazidi kupinda. Lakini Bwana Mtume anasema wahusieni wanawake mambo ya kheri. Sasa mambo gani ya kheri tuwahusie wanawake? Wewe mwanamume unaoingia katika ndoa unayatambua mambo gani ya kheri hayo? Hatujui. Leo inafikia kipindi mwanamke akiwa katika siku zake mwingine anakuwa ana hasira sana. Sasa kipindi ambacho yeye ndio anaingia katika siku zake anakuletea hasira, mwanamume hujui mibadiliko ya mkeo, na wewe ndio unaanza hasira, unaanza kukasirika, na wewe umekunja sura, utasema unatumbuliwa jipu. Sasa huoni kwa maana ndio unaiandaa talaka? Nikwambie ndugu zanguni, kabla hatujaoa tujifunze kwanza masala ya ndoa. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.